Mwenyezi Mungu ilitimia. Abrahamu akapata mtoto. Mtoto alipofika miaka 12, Mungu aliomba kitu ambacho ilikuwa kigumu zaidi katika maisha ya Abrahamu. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2 na mstari wa 12 na mstari 18.
Mungu akamwambia, mchukue mwanao Isaka, mwanao wa pekee umpendaye, uende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mojawapo nitakao kuonyesha. Malaika akamwambia, usimdhuru mtoto wala usimfanye lolote. Sasa ninajua kwamba unamcha Mungu, kwani hukuninyima hata mwanao wa pekee. Kutokana na wazawa wako mataifa yote duniani yatabarikiwa, kwa sababu wewe umeitii amri yangu. Neno la Mungu.
Basi imani ya Abrahamu inajaribiwa. Mwenyezi Mungu anamwambia kutoa mtoto wake wa kipekee kama sadaka. Baba yetu Abrahamu tunamwona hakunung'unika wala hakunyima Mwenyezi Mungu sadaka hii. Alijitolea kwa ukarimu kutoa mtoto wake kama sadaka. Imani yetu bila kujaribiwa hatuwezi kusimama imara. Mungu anaruhusu majaribio ili kuthibitisha imani yetu na upendo wetu kwake. Imani yetu inatusaidia kujenga uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu na pia kutualika kujitolea kila wakati katika maisha yetu. Imani bila matendo, imani bila upendo ni imani ile imekufa. Tunaalikwa kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu na kutimiza yale yote anatuuliza, yale yote anatuomba katika maisha yetu. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Abrahamu amekuwa mtu wa imani kwa Mwenyezi Mungu. Naye mtoto wake Isaka alipokuwa mkubwa alioa na kupata watoto wawili, Esau na Yakobo. Yakobo alizaa watoto 12, mmoja wao Yosefu. Yosefu aliuzwa na ndugu zake kule Misri kwa sababu ya wivu na chuki waliokuwa naye. Naye Yusufu kule Misri alikuwa mtu wa tabia njema, alijaribu kuishi maisha nzuri ingawa alipitia shida na changamoto mingi. Baadaye aliweza kumwelezea Farao maana ya ndoto yake ya kuwa nchi itapata njaa na pia shibe ya miaka 7. Baadaye Farao akamchukua akamweka mmoja wa msaidizi wake kusanya ngano, chakula ya nchi wakati wa njaa. Siku moja ndugu zake walikuja kununua ngano na aliwakaribisha vizuri na akawatendea mema na pia akawaalika kuja kuishi kule Misri. Hebu tusome toka kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 3 hadi wa 5.
Yosefu akawaambia ndugu zake, mimi ni Yosefu. Je, baba yangu angali hai? Lakini ndugu zake wakapigwa na bumbuazi mbele yake, hata wakashindwa kumjibu. Yosefu akawaambia ndugu zake, tafadhali songeni karibu nami. Walipomkaribia akawaambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri. Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie, ili niokoe maisha ya watu. Neno la Mungu.
Kwa hivyo wenzangu, tunaona ya kwamba Yosefu aliwaalika vizuri Aliwasamehe na pia akawaalika mara tena kukuja kuishi pamoja naye kule Misri. Yosefu anatufunza nini katika maisha yetu sisi kama Wakristo? Yosefu anatualika tuweze kuiga maisha ile ya msamaha, tuweze kusamehe wale wengine, wale ambao mara nyingi wanatutendea mabaya, wale ambao mara nyingi wanafuata maisha yetu na kutusingizia maneno mabaya. Tuwe kuwasamehe kila mmoja wetu, na tukifanya hayo tutakuwa tunaonyesha matendo ya imani yetu. Imani yetu ni kutenda. Imani yetu sio tu ya kuongea maneno tupu. Imani yetu ni ya matendo, kuonyesha kwamba naweza kusamehe wengine jinsi Mungu anavyotusamehe. Tuwe watu wa kusamehe, sio watu wa kubebana katika mioyo. Tunakuwa na mzigo mzito katika maisha yetu kwa sababu tumekosa kuwaachilia wale wengine na kuwaombea wabadilishe maisha yao. Yosefu kwa kualika wenzake anajaribu kuwaonyesha ya kwamba wabadilike, waache tabia mbaya, waache kuwa na chuki, waache kuwa na roho mbaya kwa ajili yake na pengine kwa ajili ya wengine. Nasi pia kama Wakristo tunasema ya kwamba tuna imani. Tuweke imani yetu katika matendo. Imani yetu iweze kuonekana katika maisha yetu kwa maneno na kwa matendo pia. Anatuambia ya kwamba kila siku ya maisha yetu tuweze kukaa na amani na wengine. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuweze kuombeana pia, tupate hiyo roho, tupate nguvu ya kutenda mema kila siku ya maisha yetu, tukikaa na amani na upendo kati yetu na wenzetu. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atusaidie zaidi kwa njia ya imani, tupate nguvu ya kuendelea kila siku ya maisha yetu, kuboresha maisha yetu na kukaa karibu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani ili tuweze kujongea karibu naye na tuweze kujifunza zaidi kutokana na neno lake takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa mafunzo haya umetujalia katika siku ya leo. Asante kwa kutualika ya kuwa tuweze kuboresha maisha yetu, tuige mfano wa baba wetu Abrahamu katika imani, tuige mfano ya Yosefu yule ambaye aliweza kusamehe wenzake. Tuwe kusameana, tuwe kuishi katika amani, tuwe kusahau juu ya matendo ya wale wengine wanatutendea, tuweze kujazwa na upendo mioyoni mwetu. Na pia tunaombea wale ambao wamepoteza imani yao kwa sababu ya changamoto mingi wanapata humu duniani. Tunaomba utuzidishie nguvu ya kuishi kulingana na mapenzi yako, utupatie nguvu ya kukaa katika imani na wenzetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asanteni kwa kutazama kipindi chetu. Tuonane wiki ijayo. Mungu awabariki. Na kumbuka, yule ambaye amemfahamu Mungu hawezi kukaa kimya. Bye.
Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Bwana akituita tutaitika hima, tupate kueneza ufalme wa upendo. Chini ya vivuli tuwe mwanga milele, kwani mimi ni mwenye mkate wa neno. Akituita ni kwa ajili ya kushiriki heri ya utumishi, tuwaonyeshe wote upendo, tuondoe vizuizi vya mwendo. Dunia hii inadanganya mno, yaweka binafsi, yaweka uchoyo. Tuache anasa na pia uvivu, tufanye utume.